Hapa ni katika viwanja vya hospitali ya wilaya ya Korogwe Magunga, mahali ambapo wapendwa wetu wanaagwa leo kabla ya kuanza safari yao ya kuelekea mkoani Kilimanjaro. Kaimu mkuu wa wilaya ya Korogwe Kalisti Razaro ndiye anayesimamia utaratibu unaoendelea kwenye eneo hili. Si vibaya basi umma wa Tanzania hivi sasa, mkuu wa wilaya, ukafahamu ni nini ambacho kinaendelea, labda na ratiba nzima ikoje. Karibu.
Asante. Ni kweli leo hapa tunaaga miili ya wapendwa wetu ambao walipata ajali usiku wa tarehe 3, na shughuli yetu hapa kwenye viwanja hivi vya hospitali ya wilaya ya Korogwe ni fupi tu hapa. Kama mnavyokumbuka jana kuna miili miwili ambayo imesafirishwa kwenda wilaya ya Same, ambao kwa imani zao za Kiislamu walitakiwa tuwasafirishe haraka ili leo wanazikwa. Hivi sasa kuna mazishi yanaendelea katika wilaya ya Same kwa wapendwa wetu wawili. Hapa tumebakiwa na miili 16 kama unavyoona tayari miili yote imeshawekwa kwenye jeneza. Hapa shughuli kubwa ni ibada itakayoongozwa na viongozi wa dini katika wilaya ya Korogwe, ikiongozwa na wenye imani yao Kanisa Katoliki, Father Odilo ambaye ataongoza ibada, lakini kusaidiana na viongozi wote wa madhehebu yote kwa sababu tukio hili la kitaifa. Na baada ya hapo tutakuwa na ugeni wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatarajia kufika muda wote, katibu tawala. Jana tulikuwa na ugeni wa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Injinia Masauni. Tunatarajia kuwa na wabunge wa Korogwe kufika hapa na Mheshimiwa Waziri wa Afya naye tunamtarajia kufika hapa. Kwa hiyo baada ya ibada tutakuwa na salamu mbalimbali za viongozi wetu wakuu, na baada ya hapo tutakuwa na heshima za mwisho na chakula cha mchana ambavyo imeandaliwa na wilaya yetu ya Korogwe. Baada ya hapo msafara utaelekea wilaya Rombo, ambapo tutakutana kwenye mpaka wa wilaya Rombo na wilaya ya Same, ili kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Rombo iko mpakani na subiri miili. Kwa hiyo sisi kama wilaya tutawakabidhi, lakini sio kukabidhi tu, tutabaki huko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wilaya hizi mbili tunafanya hiyo ibada ya kesho ya mazishi, na baada ya mazishi tutarejea kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo sisi kama wilaya tutahakikisha kwamba tunafikisha miili kwa watu wa Rombo, na kama unavyojua miili 14 ni ya familia moja, na kwa utaratibu ni kwamba watalaza pale leo jioni, watalaza kwenye hospitali ya Huruma ya Mission pale Rombo. Wakilazwa pale asubuhi itafanyika ibada pale Rombo kwa ajili ya miili yote. Alafu kila mtu kama unavyojua Uchagani, kila mtu ana eneo lake ya kuzikia, kila boma itachukua mwili wake na kuzika. Kwa hiyo shughuli yetu kubwa hapa ni ibada na kuaga kwa heshima zote.